Kwa ukimwi, ila mimi nilikuwa bado strong. No. Sasa ile kumwambia shemeji, mi nimepona kweli, kaambia kweli, kama unataka kuhakikisha twende nikapime na wewe mwenyewe uone. Kweli tukaenda kwenye kliniki pale Morogoro, wakanichukua na slaidi, si unaona, waliopima ni wao, lakini inaonyesha kwamba mi negative. Ndio akaniambia sasa anaitwa nani na Dar es Salaam yuko wapi na nini, ndio nikamwambia nenda Magomeni ulizia msiba. Unaona? Tuendelee na swali lako.
Okay, asante. Kwanza nafurahi kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam na mimi nitaomba tunywe chai. Tukishakunywa chai nikupime mwenyewe nijiridhishe.
Sawa.
Swali langu nashindwa kutafuta msingi wa kulijenga, lakini ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Wewe ni mwalimu, unapoingia kufundisha darasani, utanisahihisha kwa sababu wewe ni mwalimu. Unapofundisha darasani, unafundisha kwa nia njema ili wanaofundishwa waelewe.
Ndio. Sawa.
Sawa. Kuna mmoja anapata 100 kwa maana amekuelewa vizuri, kuna mwingine anapata 0. Sawa. Swali langu, huyu aliyopata 0 tunaweza kumpelekea akafanya utafiti wakati kapata 0?
Hauwezi.
Huwezi.
Kwa sababu misingi ile ya utafiti hana.
Sasa tunawapaji wakati wao wamefeli kuleta ufumbuzi na wana kila kitu?
Uvivu.
Yaani mimi nampaje mtu aliyofeli kufanya utafiti wakati yeye mwenyewe kwa taaluma yake ya uprofesa ameshindwa kupata jawabu? Namwamini vipi mtu wa namna hiyo kumpa taaluma?
Hauwezi kumwamini. Huwezi kumwamini.
Basi jibu langu ni hilo, nimepata jibu hilo. Ni mimi ninachoamini, bahati nzuri nimefurahi naongea na mwalimu, alafu mwalimu ambaye kile nilichokitengeneza kimekuimarisha kiasi kwamba leo umetoka Morogoro umekuja na ulikuwa huwezi,
Kipindi kile binti yangu anakuja hapa.
ulikuwa huwezi kufanya chochote.
Bado.
Na umekuja kuniona na umekuja kumchukulia mtoto dawa. Mi nasema mambo mawili tu. Kwanza nafurahi kuona naongea na mtu ambaye alishakata tamaa ya maisha na hali ilikuwa mbaya, hatimaye umeinuka na umekuwa vizuri na umefunga safari kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kuja tumeonana. Hilo mimi limenifurahisha.
Okay.
Lakini la pili, naomba na mimi tukishatumia chai tutapumzika dakika 45, alafu na mimi nijiridhishe, kisha nikutakie safari njema ya kurejea nyumbani Morogoro.
Sawa.
Kwa hiyo jipumzikie zako hapo. Sasa hivi wale wafanyakazi wenzangu watakupa chai, utakunywa. After dakika 45 na mimi nijiridhishe, na mimi niseme yangu baada ya hapo. Kama una la kuongeza ongeza, kama una ni
Mimi sina la kuongeza ila unitari.